My application ni kwa Gen Zs ya kwamba hawa ni watoto wetu, wamesoma, wako na madigrii, wengine wagraduate miaka 5 4 nyuma na hawana kipato. Hiyo hasira ambayo imeingia kwao, na si president wetu akapate kuwakumbuka vijana wetu, either bringing industries katika miji yote, vijana hawa wetu wamesoma wakapate kupata riziki katika maisha yao. Pia wazazi tuendelee kuwaongelesha vijana wetu wajue ya kwamba Mungu ndio mwenye enzi, Mungu ndiye ametupatia maisha, wakatafuta ushauri katika makanisa. Pia wakaheshimu the head of the state kwa matusi yale ambao yanayotoka vinywani mwao, pengine kama si wachungaji tunasema ya kwamba yanaleta laana kwa kizazi hiki.
Sisi kama kanisa tuko tayari kusimama katikati ya GNC na serikali kuwapatia mawazo na maombi. That's our prayer. Maana biashara inaharibika, matatizo yamekuwa mengi, maana hata wale member walichukua loan, ukienda kuangalia biashara zao zimeenda zote, na wengine wale wanalia wanataka kuja kuchukua pia pesa kurevive biashara zao. So hasara si kwa sehemu moja peke yake, hasara ni kila mahali. Lakini kama Glory Sacco tuko tayari kusimama na vijana wajiunge na Sacco, wajue vile watawekeza, wakuje watafute pesa, watrainiwe vile wataanza biashara. Maana hii mambo ya kuwa idle ndio inaleta hizi vita na matatizo mengi.
Yale mambo yanayoendelea katika nchi yetu si mazuri, hayafurahishi. Vijana wetu tunawapenda, lakini vizuri kwenda polepole. Na nchi isipokuwa na president, iwe na jeshi, iwe na polisi, hiyo sio nchi. Polisi, Biblia inasema ni mtumishi wa Mungu. Unapomwona amechukua bunduki, achukui kwa sababu ya kupiga watu wazuri, inabeba bunduki na silaha kwa sababu ya waovu. Ukiona wewe unakimbizwa na polisi unatumia bunduki, inadhihirisha kulingana na neno la Biblia kwamba wewe ni mwovu. Hatuna Kenya nyingine tutakimbilia. Moto ukiwaka, hata wewe unayekimbia barabara na mama yako, baba yako na ndugu zako, mambo yote yatafika mwisho. Kwa hivyo tunawaomba kama askofu wa Kitengela na watumishi, vijana wetu twende polepole, mjenge nchi. Na mnajua polisi kwa wachungaji ni washirika wetu. Pia na nyinyi vijana ni washirika wetu. Kwa hivyo tunawapenda wote. Kama sasa tuko na Grower Sacco, hatuwezi kuinvest, tutapata hii pesa. Una invest kwa Grower Sacco. Na vijana wameleta fujo na wanasiasa wamechochea.
I swear from today I'll be serious about this thing.
Kenya for
Hiyo imeenda.
Medical and last respect. Medical and last respect. We are here to save lives. We have different packages. There are only three with their payments, which they go to. You know, health comes first. And every